Tia maana wewe Mbeya kama umezaliwa saluni wewe.
Hamna, mimi sio Mbeya, mimi wa Iringa.
Wa Iringa eh?
Eh.
Unaonekana usoni.
Unaumwa nini wewe?
Hebu jitambulishe jina, unaitwa nani ndugu yangu kwanza?
Eh bwana, ndugu yangu mimi mzee wa ngozi, mzee wa kutongoza demu sikosage. Na nikimkosa demu jua demu anamalizwa na yote.
Jina lako hilo.
Eh, jina langu lina AK.
Eh?
AK yake wali nazi mboga nane, ugali ngumi mcha vitunguu mix mboga zote za majani.
Jina lako hilo.
Eh, nimezaliwa siku ya Jumatatu, nimezaliwa kwa bahati mbaya lakini naishi kwa makusudi.
Wewe huyo.
Eh, ila elimu nimesoma.
Elimu yako?
Nina degree 5.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Uchizi tu. Utaila, wenda azimu, kupaka rangi vichwa vya kuku, kufua machupe mabamidore Tanzania nzima tenda hiyo.
Hapa mtu sina na upepo. Maana bora mimi kidogo afadhali.
Wewe unasemaje?
Aya, mimi maarufu.
Maarufu vipi?
Naitwa Ustazi Kishoka mzee kata miti midogo mikubwa kivuli kata miti ni uchafuzi wa mazingira, sipendi kujipendekeza sikuachi.
Eh?
Hilo jina langu.
Kweli?
Na elimu yangu ndefu.
We.
Nimesoma biology miaka 2, physics miaka 3.
Eh?
Nikasoma form 1 mpaka form 6. Nilipofika 4 shule nimeacha.
Eh?
Na nimesoma lugha 5.
Lugha gani?
Ya kwanza English, ya pili Kizungu, ya tatu Kiingereza, ya nne English boarding, ya tano language. Niko vizuri. Na ndio maana mzungu anakuambia to understand good morning tomorrow.
Ya.
Manake mapenzi, pesa, sura, kuvumiliana.
Ni kweli.
Na mambo yamechange.
Kabisa.
Zamani na sasa hivi tofauti.
Ni kweli.
Zamani ukaenda sehemu za kupika pika wapishi wengi kina mama.
Ndio.
Lakini sasa hivi vidume vinakaanga na chumvi wanaonja, si wamekwama.
Onekana amekwama.
Yaani shughuli hiyo.
Eh, na ukitaka kujua ndugu yangu angalia ujue.
Na
Ujue mwanamke wa Ulaya na mwanamke wa Bongo tofauti.
wao tofauti mkubwa.
Eh, mwanamke wa Ulaya ukimpa ujauzito anadeka. Eh, utasikia baby, naomba sausage.
Anadeka mpaka unasikia la. Yes daddy. Okay baby.
Baby naomba kula baga.
Okay baby.
Baby nipeleke bichi.
Okay baby.
Mwanamke wa Ulaya.
Ulaya hiyo.
Eh, shida mwanamke wa Bongo.
Ndio.
Mpe ujauzito mbona imekula kwako?
We masiala we.
Utasikia tu baby leo na hamu ya kula udongo.
Akizaliwa mtoto udongo unaambukiza eh.
Mbeba zege huo.
Akibadilisha
Kesho kabadilisha sikia baby leo na hamu ya kula miguu ya kuku, mtoto akizaliwa chinga huyo.
wanatembea barabarani kwa miguu wao.
Barabara yote ya kwao.
Na kwa barabarani ndio hilo.
Eh?
Na mimi nimeshuhudia watoto wa Bongo na Ulaya wanalia tofauti.
Kweli.
Mtoto wa Ulaya analia na pozi.
We. Ah?
Nasikia daddy, sister push me, daddy, I'm tired, daddy, give me money.
Eh? Yes. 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 Yes.
Mtoto wa Ulaya hilo.
Mtoto wa Ulaya kweli.
Mtoto la Bongo sasa.
Ehe.
Sikia baba, mama, Hadija mchokozi.
Kakomba mboga yote.
Mboga nyewe mlenda. Bongo shida, yani weacha tu.
Bongo balaa.
Kinada sio mnacheka ndio unasumbua tunavaa hivi. Sasa unaniona kama mdoli hapa. Baadaye unasumbua hata kinywaji baridi ulizaga na kazi. Hana shida. Bwana kuku kwa moja.
Baba ndugu yangu kwa moja mtu wa kuku.
Wakiwa wengi.
Vyuku.
Bata kwa moja.
Bata.
Wakiwa wengi.
Vyata.
Mbuzi kwa moja.
Mbuzi.
Wakiwa wengi.
Viuzi. Ya umeme.
Mende kwa moja.
Mende.
Wakiwa wengi.
Vyende.
Maana yake nini?
Twende tarudi tena baadaye, machizo wabakie. Wenda lazima sisi tuondoke.
Bwana, hiyo ndio kazi yetu, mfa hiyo introduction yani tumetambulisha. Bwana sisi tunapatikana ukitaka kutuona ndugu zetu, ukaona jamaa wenye TV yao si umetupata. Yaani popote kwenye harusi, kwenye promotion tunafanya kazi zote tunapiga miguu miwili.
TV.
Bwana ndio kazi zetu ndio hizi si jamani.
Bwana, kwenye mitandao ya kijamii kama watu wanataka kuwapata wanawapataje?
Bwana si bado hatujafungua akaunti ya kwetu. Tumefungua akaunti za kwanza za watu binafsi nini nini, lakini sio za kwetu. Lakini za kwetu wenyewe bado hujafungua.
Kwa nini hamna akaunti zenu binafsi?
Bado unajua tena, unajua Bongo hapa kitu wa kushika mkono hayupo. Maana sisi hatuna meneja, tunajitegemea wenyewe. Unaona? Kwa hiyo tunataka tufanye mpango tupate meneja na sisi tupate, kwa sababu kikundi kazi wanayo.
Lakini nimekuona leo unatembea na mpinzani wako na wote mkiwa kwenye staili moja. Yani wote mkiwa mmejichora kama hivyo, labda hii ni maana halisi ya nini?
Ndio maana ya utani, kwa sababu mpira sio wasama, mpira sio ugomvi, mpira sio uadui. Mpira ni burudani kama burudani nyingine. Huu ni mtani wangu, atembee pamoja. Kwa sababu kama Simba na Yanga hapo duniani, hapa Tanzania, sasa utamtani nani? Huu ni mtani wangu, siwezi kumtenga.